Pale unapaswa kuandika kubainisha maneno. Kubainisha. Kubainisha maneno. Wakati tumeangalia kuhusu aina mbalimbali za maneno ya Kiswahili, tumeona kuwa kuna maneno ngapi? 8, si ndio? Na kwa hivyo lazima maneno haya yabainishwe katika sentensi. Kwa hivyo kubainisha ni kuangalia tu ule mpangilio wa maneno katika sentensi. Ni kuangalia tu mpangilio wa maneno. Yaani maneno yamepangwa vipi katika sentensi. Wakati unabainisha ndio tunasema hivyo. Na unaona vile tumeandika maneno yetu hapa? Ukibainisha unatumia herufi hizi. Kama ni nomino unatumia ile na, si ndio? Kama ni kiwakilishi unatumia nini? Ile wa, si ndio? Wakati unaambiwa kwenye mtihani bainisha maneno katika sentensi hii, unapaswa kutumia na, wa, va, ta, e, hizo. Unaelewa? Usiandike neno lote. Kwa mfano ukiambiwa neno kama vile mwalimu anafanya nini? Anaandika. Unaona mwalimu anaandika? Aha. Ukisema mwalimu anaandika, ukiambiwa ubainishe, si nimekwambia unaonyesha mpangilio. Unaonyesha mpangilio wa maneno katika sentensi. Na unatumia kama nimekwambia, kama ni kitenzi unatumia ta, kama ni kielezi unaonyesha e, kama ni kihusishi unatumia ha, ile h, si ndio? Kama ni kihisishi ile e, i, na kiunganishi unatumia nini? U. Kama hapa mwalimu ni nini? Kwa hivyo pale chini unaandika nini? Na. Anaandika ni nini? Kitenzi. Kwa hivyo pale chini unaandika nini? Ta. Umebainisha, umeonyesha mpangilio wa nini? Wa maneno katika nini? Sentensi. Haya, nakupa sentensi nyingine, andika hapo. Sherehe zimekwisha vizuri. Natumai umeshaandika tarehe ya leo. Kwa hivyo andika pale chini aina, bainisha. Yaani onyesha mpangilio wa maneno. Yaani unaonyesha pia, ukionyesha ule mpangilio unaonyesha kuwa sentensi hiyo imeundwa kwa nini? Imeundwa kwa kutumia maneno yepi? Aina gani ya maneno? Imeundwa kwa kutumia aina gani ya maneno? Sherehe zimekwisha vizuri. Kwa hivyo sherehe ni nini? Sherehe ni nomino, si ndio? Si ni hafla? Ni hafla, kwa hivyo ni nomino. Unaweka pale chini nini? Na, si ndio? Haya, kisha zimekwisha ni kitenzi, si ndio? Kwa hivyo pale chini unaandika nini? Ta. Kisha vizuri, ati ni nini vizuri ni kielezi. Kwa sababu tulisema kielezi kinaelezea zaidi kuhusu nini? Kitenzi, kuhusu kivumishi na kielezi kingine, si ndio? Sasa kinaelezea kuhusu kitenzi, ndio maana kama kitenzi ndio kinakuja mwanzo, kile kinafuata ni kielezi. Kama nomino ndio inakuja kwanza, kile kinafuatwa na nini? Kivumishi. Si ni sawa? Kwa hivyo vizuri ni kielezi kwa sababu inaelezea zaidi kuhusu zimekwisha vipi, si ndio? Zimekwisha nini? Vizuri. Si ni sawa? Inaelezea zaidi kuhusu kile kitenzi. Sentensi ya tatu, sisi tutaungana nao iwapo watayasikiliza maoni yetu. Sisi tutaungana nao iwapo watayasikiliza maoni yetu.
Kwa hivyo ukiambiwa ubainishe, nimekuambia unaonyesha mpangilio wa maneno, yaani unaangalia sentensi ile imeundwa kwa maneno yepi. Kwa mfano, sisi ni kiwakilishi, si ndio? Sisi, mimi, wawe, vyote ni viwakilishi. Tutaungana ni nini? Ni kitenzi. Kiwakilishi tulisema kinawakilishwa kwa nini? Kwa wa, si ndio? Kisha tutaungana ni kitenzi, si ni ta? Nao ni kivumishi, kwa sababu kinaelezea zaidi kuhusu kiwakilishi. Sisi nao. Sisi tutaungana nao. Hapana, haipaswi kuwa sisi tutaungana nao. Nao inapaswa kuwa kiwakilishi pia, si ndio? Ni kiwakilishi pia, kwa sababu hawajatajwa majina, si ndio? Ni kiwakilishi. Iwapo ni kiunganishi. Kwa hivyo chini unaweka u, ile u. Watayasikiliza ni nini? Kitenzi. Kwa hivyo unaweka ta pale chini. Maoni ni nomino. Na wakati nakufunza aina za nomino utapata kuwa maoni ni nomino ya dhania, si ndio? Huwezi ukashika maoni, si ndio? Kisha kuna yetu. Maoni yetu ni nini? Ni kivumishi. Kinaelezea zaidi kuhusu maoni, si ndio? Na tumesema kivumishi, ndio maana nikwambia uorodheshe hivi. Kivumishi kinaelezea zaidi kuhusu nini? Nomino. Si ni sawa? Andika sentensi nyingine. Mtoto wake ni mtundu sana. Onyesha, ainisha sasa, onyesha sasa wewe mwenyewe. Andika sentensi nyingine. Haha. Sentensi inayofuata, haha. Ni yeye aliyetutembelea. Hiyo ndio sentensi ya mwisho. Kwa hivyo bainisha, nimekwambia kubainisha ni kuonyesha mpangilio wa maneno katika sentensi ile. Kwa hivyo unaonyesha vile vijenzi vyake, yani imeundwa kwa maneno yepi. Kwa hivyo jaribu hapo ndio nione kama unaelewa. Kwa hivyo tukiangalia kwanza, nikwambia mtoto wake ni mtundu sana. Mtoto ni nini? Nomino, vizuri. Kwa hivyo unaweka na chini. Wake ni nini? Vizuri sana. Ni kivumishi, si ndio? Inaelezea kuhusu mtoto ambaye ni nomino. Lakini nimekwambia nomino inaelezea kivumishi kinaelezea zaidi kuhusu nini? Nomino, si ndio? Kwa hivyo wake ni kivumishi, ni ni kitenzi. Wakati wa tunasoma kuhusu vitenzi utaelezwa kuwa kile ni kitenzi kishirikishi kikuu. Ungeng'amua kwa urahisi. Kisha mtundu ni nini? Mtoto wake ni mtundu. Ni kielezi, si kielezi, ni kivumishi. Hapo itakukanganya kidogo. Mtundu, mtoto mtundu, si ni sawa? Kwa hivyo inaelezea zaidi kuhusu ile nomino mtoto, si ndio? Mtoto mtundu. Kisha sana ni nini? Kielezi. Tulisema kielezi kinaelezea zaidi kuhusu kitenzi, kivumishi na kielezi kingine. Kwa hivyo ndio maana tunasema sana ni kielezi. Aha, ni nini? Kihisishi, si ndio? Aya, nini nini? Tumesema nini? Kitenzi, si ni sawa? Wewe, yeye, tumesema ni kiwakilishi. Si yeye tumesema sisi, mimi ni kiwakilishi. Aliyetutembelea ni nini? Kitenzi. Ndio sasa nione kama umeelewa kabisa, kwa sababu naona bado unakanganyika kidogo.
Nataka ufanye swali la 4 ukurasa 14. Uhondo. Uko hapo? Nataka ufanye.